Karibu kwa taarifa zetu. Mfasiri kwa lugha ya ishara ni Belinda Phillips. Mtazamaji, serikali inasisitiza kuwa vyuo vikuu vyote vitatekeleza karo mpya, huku mwongozo kamili wa jinsi wanafunzi watalipa karo ukisubiriwa kutolewa wiki ijayo. Haya ni huku wazazi na wanafunzi wakielezea wasiwasi wao kuhusu agizo jipya la Wizara ya Elimu, kwani mtandao wa kulipia karo haujabadilishwa. Crispin Otieno ana taarifa hiyo kwa kina.
Wanafunzi wanaojiunga na vyuo vikuu na wale wanaoendeleza masomo wakisubiri kufanya hivyo kuanzia Septemba, kisunzi cha karo wanayohitaji kulipa bado kinawaandama. Sasa baadhi yao wakiwa na wasiwasi kufuatia tangazo la karo mpya kutoka kwa Wizara ya Elimu. Katika eneo la Gesonso viungani mwa mji wa Kisii, Miriam Aberi, mama ya watoto wawili, anatarajia kuwa mwanawe atarejea chuoni kwa mwaka wa pili kusomea ualimu. Familia hii ni miongoni mwa waliokanganyikiwa, kwani karo ya mwanao imekuwa ikibadilika kila mara na sasa hawafahamu wanafaa kulipa pesa ngapi.
Tu kweli tangu huyu mtoto wetu ajoin university imekuwa ngumu, imekuwa ngumu kabisa kwa sababu hieleweki tunafaa kulipa pesa ngapi. For example, aliwekwa band 5. So band 5 tukamtuma, tunataka kujua tunalipa school fees pesa ngapi. Mara tukaambiwa ni 206,000, mara tukaambiwa ni 102, mara tukaambiwa ni 86.
Wanafunzi wa vyuo vikuu wanahisi kuwa tangazo la kupunguzwa kwa karo bado hakueleweki.
We appealed, ikasonga kwenda nini band 4, wakasongeza band 4. So we said at least better, lakini tena nao tena nienda kucheck tena iko band 5. Hiyo ndio problem, I think ni confusion. So even hata wakisema wameleta strategy mpya, I think tena na shule isha enroll hii ya sahii washasema tunalipa ngapi.
Hatuelewi hata wakisema wamepunguza, hatujui wamepunguza nini, kwa sababu we don't have the clear structure ya pesa vinalipwa. Wakati mwingine unakuta ametumiwa analipa 200,000 na kitu, mara irudi 100,000 na kitu.
Katibu wa elimu ya juu Daktari Beatrice Inyangala anasema kuwa Wizara ya Elimu itatangaza mustakabali kufikia wiki ijayo. Naibu wa Rais Profesa Kithure Kindiki akielezea kuwa serikali haitarudi nyuma.
Yesterday, the government decided to lower the cost of our university education by between 15% to 40% depending on the course the student is taking.
Baadhi ya wadau katika sekta ya elimu wameibua maswali kuhusu mpango wa kufufua vyuo vikuu ambavyo vilikuwa vifaidi kutoka kwa mapato ya karo. Crispin Otieno, Runinga ya Citizen.